Ukiambiwa umwachie kwa sababu ni mdau mzuri wa chama, mimi mwenyekiti wa chama ndio ninawaeleza mshike. Na ndio nampongeza sana wa Kilimanjaro. Swala la kusanya kodi halina chama. Uwe CCM lipa kodi, uwe Chadema lipa kodi, uwe Kafu lipa kodi, uwe mchungaji lipa kodi, uwe shehe lipa. Swala la kodi ni kodi. Hata Yesu aliwaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya nani mpe nani. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akiferi mahali ni out. Tusikae tunabembelezana. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe, ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi, na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake, hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5, muangalie tu kama mfalme. Wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi.